Unajua Mkolombia,
Naam.
kuna kitu kinanichanganya sana.
Kitu gani?
Hapo unavyoniona nimetoka kwa Maliki. Na Maliki anaishi na mpenzi wake kwa sasa.
Sawa.
Lakini mambo waliokuwa wanafanya the way sikupendezwa nayo. Kwa sababu mara wanashikana shikana, mara wakisiane mbele yangu. Na mimi ni mwanadamu. Kiukweli sikufurahishwa nacho hicho kitendo.
Da, ndugu yangu na matatizo kidogo lakini sio sana. Una matatizo kivipi? Yule si shemeji yako?
Haimaanishi kuwa shemeji, lakini moyo unafanya kazi yake. Sawa ni shemeji, lakini moyo umehitaji nafasi.
Ndugu yangu, kwanza unapotea. Ukiangalia yule ni mke wa mtu, afu ni mwezi wa Ramadhani. Sasa kitu kama hiko kinakuwa kipendezi ndugu yangu. Achana na hayo mambo. Wanawake wapo wengi sana. Kwa nini muunganie shemeji yako?
Mimi nahisi ni moyo. Moyo ndio umenisukuma. Kwa kweli unaona unakosea. Ila kwangu mimi naona faraja ya moyo wangu iko upande sahihi. Mimi kweli nampenda sana Duna. Na nitafanya juu chini ili nimpate Duna.
Haupo sahihi ndugu yangu. Unataka kuwa na mahusiano shemeji yako au una mahusiano na shemeji yako? Hapana ndugu yangu, Mr. Cly.
Mimi naona cha kunishauri wewe una, kwa sababu wewe ni dalali. Udalalie nyumba, udalalie bata, udalalie mabanda ya watu upate kula.
Sawa ndugu yangu, lakini hiyo kumbuka ni kazi zangu.
Kama unajua ni kazi kama kazi nyingine, basi mapenzi yangu na moyo wangu ni kazi. Unasukuma damu.
Vipi ndugu yangu Kai?
Safi tu ndugu yangu, sijui wewe.
Mi safi, sijui ulikuwa unaelekea wapi.
Mimi sina mishe yoyote ile. Nilikuwa tunazunguka zunguka. Unaambiwa mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Nilikuwa natumia msemo wa wahenga.
Naona sasa hivi mwendo wa kepu tu. Ushakuwa muuni.
Hapana. Ni mavazi tu ya ujana.
Haya bwana, niambie ndugu yangu.
Vipi lakini shemeji jambo?
Shemeji ya jambo ndugu yangu. Yuko nyumbani pale, yuko kajaa tele ananiandalia mazingira. Si unajua kipindi cha mfungo hichi, ila mimi kidogo vidonda vya tumbo vinanisumbua.
Mimi namaanisha na siku zote tu, labda mimi sasa leo nataka nikwambie ukweli. Unajua nini Tenina? Yaani kila siku mimi lazima niendelee kukumwagia sifa tele tele kwa jinsi ulivyo mzuri tu. Labda kwa kitu tu ambacho kijui. Labda leo nikuambie sasa. Yaani kwa hapa mtaani kila kijana akikutazama lazima akuhitaji, kwa sababu mpenzi wangu we ni mzuri sana eti. Unajua Mungu amefanya uumbaji mpenzi wangu. Lakini kwa upande wako mama yangu wewe umeshushwa tu pap. Kwa sababu yani una uzuri fulani hivi ambao Mungu kakupendelea mpenzi wangu.
Maneno haya sio mageni kwenye jiji hili, labda kwa wageni wa jiji hili, ila kwa sisi wenyeji tushazoea.
Maki hapo kwanza nicheke. Tenina, ninaposema nakupenda mimi ninamaanisha. Na kitu tu ambacho kijue, nataka ifike sehemu mimi na wewe twende tukajenge mbali, hata mlimani. Imradi tu tuondokane na watu, kwa sababu watu wana maneno maneno mpenzi wangu. Na ndio maana nataka niishi tu mimi na wewe pembeni peke yetu wenyewe. Na kitu kingine cha kuongezea, uzuri wako, sura yako mama, kama unaogea maziwa vile. Yaani una uzuri wa asili. Na kitu kingine cha kuongezea, tunataka nikushonee shela nzuri kabisa, ambalo hilo shela siku tufanye nikushonee shela nzuri jeupe utembee.
Katiti.
Na imani utakaa sawa, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Pole sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Mwezi umekupita bure ndugu yangu, unakosa baraka.
Kawaida.
Basi sawa, mimi naomba umsalimie shemeji.
Kwa hilo sijali. Hilo halina shida kabisa. Ila hata wewe kama una muda utapata muda kidogo, unaweza kwenda kumsalimia.
Okay. Kwa hiyo yeye muda wote atakuwepo nyumbani, si ndio?
Muda wote yuko nyumbani.
Alafu nimesahau kitu mwanangu. Naongea na nazungumza na wewe alafu uje nipo mbali sana sasa.
Mimi nakujua wewe ndugu yangu.
Hautulii. Sema sawa, kama kuna sehemu unaelekea hamna shida, ila ukipata nafasi be free, nenda kamuangalie shemeji yako yupo pale.
Basi haina noma, acha mimi niwahi.
Hamna shida.
Poa.
Basi poa.
Haina noma kaka.
Dada,
Wa nini?
samahani dadangu.
Sasa wa nini dada, watu wanapita unamuitaita tu bila sababu yoyote. Unataka kuongea naye nini? Jamani, sasa unamuita dada watu wa nini hapa tumekaa nani wanapita barabarani? Vipi mbona unamuita dada watu wana shughuli zake unamuita tu?
Nimemuita hapa ili umwangalie vizuri. Naona ulikuwa unapata shida.
Vipi nyie, mbona siwaelewi?
Wewe, vipi mbona unaitaita watu wanapita barabarani wana mambo yao, unamuita dada wa watu ni muangalie vizuri vipi?
Mbona mimi siwaelewi? Mnanipotezea muda wangu mjue.
Wewe unaona sasa?
Samahani dadangu.
Ona tunachambwa barabarani, dada watu wanapita. Sisi hatuna cha kufanya hadi tunaita watu barabarani tunachambwa mimi na wewe barabarani. Aibu mpenzi wangu.
Wewe tunachomba wapi? Lakini si umelizika.
Sasa unamhitaji mtu watu wanapita barabarani tu unamuita from nowhere eti njoo, sijui nini na nini. Unaona katuchamba sasa.
Lakini ulikuwa unapata shida kumwangalia.
Wewe mimi nilikuwa namwangalia wapi na wewe? Ah. Wewe tuna wewe wivu tu mpenzi wangu, una wivu nyinyi watu wembamba sijui mna shida gani? Wivu tu.
Katiti. Tuondoke.
Wapi?
Tuondoke.
Wewe na wewe yani una wivu wewe mwanamke jamani.
Mdogo. Naomba nikacheze.
Wapi? Ukacheze wapi? Embu kalisha kwato zako hapo, hakuna kwenda sehemu yoyote, sawa? Mamdogo, nataka akacheze. Hakuna kwenda, aka utulie hapo. Mpumbavu mkubwa wewe. Kaa hapo tulie. Mpumbavu mkubwa, mpuuzi mkubwa wewe. Kaa utulie hapo. Karibu. Nakuja. Oh, Shem.
Mambo
Poa mzima.
mzima, natumai uko poa.
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu ndani.
Hapana.
Alafu mmepishana kidogo na rafiki yako.
Vizuri. Alafu nikwambie kitu.
Niambie Shem.
Nimekuja na surprise yako, bonge la surprise.
Ai, surprise Shem. Sawa.
Fumba macho.
Hebu niache. Usiniguse, usiniguse hivyo bwana. Usiniguse hivyo bwana.
Hutaki.
Twende bwana. Nini sasa? Nini bwana?
Nibebe.
Nikubebe tena.
Ndio.
Ah, acha masiara basi bwana Tenina. Mbona kutoka pale mpaka hapa umechoka?
Asa unalalamika nini? Mimi si mpenzi wako lakini.
Haya, ila jamani wanawake wembamba mna shida, mna shida.
Nibebe bwana mpenzi wangu Katiti, nibebe.
Ah! Hey. Haya mama, gongo lako panda.
Basi fungua. Naona hata kama ukifumba macho inakuwa ina haja. Surprise.
Shemeji na wewe. Asante, nashukuru shemeji yangu.
Unajua mimi nakuelewa kinoma yani. Mimi nakukubali yani. Pia nakukubali wewe.
Nashukuru shemeji yangu. Hata mimi nakuelewa na kukubali pia. Asante kwa hilo. Shem. Shem. Shem.
Sasa basi haina shida. Mimi naona haina shida. Sitoweza kula kwa leo sawa. Siku nyingine nitakuja kula.
Aya, sawa shemeji, karibu.
Okay.
Wewe nakuangushaje?
Utaniangusha, utaniangusha bana.
Unakushusha kweli.
Twende.
Twende. Yaani wewe bwana.
Da, nitampata wapi na mimi wa kunipenda kama vile, ili na mimi siku moja niyafurahie mapenzi. Ngoja nifanye kitu.
Uzito. Nalalamika wapi na mke wangu na shida? Nimechoka bwana. Vipi dada? Wewe?
Samani. Chukua hii hapa.
Nini?
Utanitafuta.
Alikuwa anakuambia nini?
Basi hata nimemuelewa, sijui alikuwa anamtafuta dada yake, mimi sijamuelewa kabisa yani.
Sasa dadako unamfahamu?
Ndio hapo sasa mwenyewe nimeshangaa unajua.
Kwani wewe ni mwenyeji wa huku?
Sasa si unajua mtu akiwa anamtafuta mtu kwani anajua kwamba huyu mwenyeji au sio mwenyeji?
Tuondoke.
Eh?
Tuondoke sasa.
Sawa twende.
Mbona kwa mzito?
Twende. Baby! Tenina!
Niambie.
Safi mke wangu. Nimekaa, nimefikiria, nimeona leo nikufurahishe kidogo. Unajua mke wangu ukiwa ndani, mimi sitaki utoketoke sana. Kitu nilichokaa nikawaza, nikaona mchumba wangu nikuletee ndani mazagazaga yote. Nimekaa nimetafakari, nimeona kwanza kwa sasa hivi nianze na sukari kilo 5 hivi. Au unasemaje?
Hiyo itakuwa bomba hiyo.
Eti na
Alafu mbona unaonekana unamzuka sana leo?
Basi tunajua penzi linavyozidi kila siku na mimi nazidi kukupenda mpenzi wangu. Na katika kukuaminisha hivyo ndio maana naendelea kukufanyia surprise. Nimeanza na sukari kilo 5, baadaye unga, baadaye sijui mikate, kila kitu kinakuwa ndani. Sitaki utoke mpenzi wangu. Sijui unalionaje hilo?
Hiyo imekaa poa hii.
Basi sawa, hamna shida mpenzi wangu. Sasa mimi ningeomba tu niruhusu niende nikakuchukulia hizo sukari kilo 5, afu baadaye tena mambo mengine yataendelea.
Sawa, lakini usichelewe.
Kuhusu hilo ndo shaka na wewe.
Basi mimi niko ndani naendelea kuandaa vitu.
Kwa makini. Nakupenda. Bye. Lazima nionyeshe upendo.
Unafanya nini hapa?
Sukari imemwagika.
Sukari?
Wakati napita tukapishana na bodaboda ikanipamia pembeni, nikasema kwa nini unanipiga we bodaboda? Ikamwagika sukari hapa ndo naitafuta.
Yaani hiyo bodaboda ilikuwaje ikakupamia wewe hadi ukamwaga hiyo sukari ambayo haionekani hapo chini?
Sukari imemwagika hapa, usione huu mchanga na sukari imechanganyika, ujue nayo sukari na mfumo wa mchanga. Hapa ndo naitafuta niweke kimoja kimoja.
Kimoja kimoja, yaani sukari punje moja moja unaziwekaje yani? Hebu inuka twende nyumbani.
Eh?
Inuka twende nyumbani.
Ngoja nimalizie kukusanya sukari yote mke wangu, tutarudija nyumbani tuenda kunywa chai na nini?
Unajua una shida wewe. Inuka tuondoke.
Sasa mke wangu na sukari.
Inuka twende.
Sasa mke wangu
Wewe zunguza nani?
nguo zenu
Unazipeleka wapi?
kuwafulia.
Yaani mjamaa wa damu kunguni wewe. Ukomi tu. Ongoza nje.
Wapi?
Nyumbani. Ngoza kazianike. Wewe, okota ile kule. Okota. Tambaa. Tembea.
Anika. Anika nguo zote. Anika haraka. Faster. Unamwangalia nani? Afu mda wetu mali. We, hiyo likutaka. Afu utoe vizuri. We, ina michanga.
Mbona mchanga hamna?
Ina michanga. Kumuta. Kumuta vizuri.
Mbona tu nimekung'uta vizuri, nataka nikung'uta.
We. Kumuta vizuri.
Nimekung'uta. Hapa je?
Anika.
Hapa.
Ule.
Kaa. Mbona nimetoa yote?
Utajua hujui.
Hapa je?
Haya, anika. Kota vibanio. Hapo. Wewe unanikaje hivyo?
We nini naanika?
Ah, usiku mwema.
Ah, pia na nyie wadogo zangu nawapenda.
Nampenda nani?
Nyie na.